Haleluya. Basi Mungu awabariki, mnaweza kurudi kwenye viti. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hizo shuhuda. Wakati mwingine shuhuda zinaonyesha uhalisia wa Mungu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tunaenda kulisikiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukajidhihirishe na ukajifunue siku ya leo kwa ukubwa, kwa namna ambavyo hatujaweza kujitahidi kuona na ambavyo hatujawahi kuiona kabla. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Chukua Biblia yako. Title yetu ni Unlock Your Potential. Namna ya kufungulia au kuachilia kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na leo tutafundisha kwa kidogo tu, alafu Jumapili ijayo itakuwa ni specific kwa ajili ya maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya vitu ambavyo vimekaa ndani ya watu, wengine wanavijua, wengine hawavijui, lakini wengine wanavijua, lakini ni miaka na miaka wameshindwa kuweza kuvitumia hivyo vitu. Na ni kawaida sana hata Mungu anapokuwa amekwambia juu ya jambo, amekwambia juu ya biashara, amekwambia juu ya karia, amekwambia juu ya utumishi, chochote ambacho Mungu amekwambia, kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu, haimaanishi hicho kitu kitakuwa rahisi. Kwa sababu watu wengi sana huwa inawapelekea kudoubt kile kitu ambacho Mungu amezungumza nao kwa sababu ya ugumu ambao wanaupitia. Kwa sababu kwenye mindset zao, kwenye ufahamu wao, wanafikiri chochote ambacho Mungu anakisema lazima kiende kiurahisi. Mungu anapozungumza na wewe kitu chochote, ukisikia sauti ya Mungu juu ya jambo, manake anakupa assurance kwamba niko pamoja na wewe kwenye hilo jambo. Na hakuna kitu ambacho tunakihitaji kama hiyo assurance. Mungu anatuita kwenye utumishi akasema, Sunbella, niko pamoja na wewe. Haijalishi kutatokea na vurumai kiasi gani humo ndani, I will never ever quit, kwa sababu nina assurance kwamba hata kwenye hizi vurumai bado yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufahamu, Mungu anapokuwa ameweka kitu ndani yako, kuna vipingamizi vingi sana utakutana navyo. Kuna wakati utatamani Mungu azungumze jambo na Mungu atakuwa kimya. Na kwa sababu hii watu wengi wameviacha vile ambavyo Mungu aliwadesign wavifanye, kwa sababu hawakuona kama kuna response ya Mungu, though Mungu alizungumza nao mapema. Kwa anaamua kuacha hicho na kufanya kingine. Sasa leo nataka nikufundishe na nikuonyeshe namna ambavyo hili swala la kukutana na ugumu au swala la Mungu kukaa kimya kwenye kitu unachokifanya, jinsi ambavyo ni la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua leo hii baada ya kusikia hii, kuna mtu mmoja imani yake itainuka sana. Fungua kitabu cha Yeremia Yeremia mlango wa kwanza, nisomee mstari wa 4 mpaka wa 10.
Yeremia 1:4-10. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope, kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo mistari utaona namna ambavyo Mungu alikuwa anamuita Yeremia. Na nafikiri ni mistari ambayo tumefundishwa sana. Watu wengi kama ni Wakristo tunaenda makanisani tunafahamu. Na ukiangalia hii mistari utaona namna wito wa Yeremia ulivyokuwa clear. Namna ambavyo Mungu alikuwa anaelezea kwa upana na kwa ukubwa. Hata wewe unayesoma unaweza kaona ukubwa wa wito aliyokuwa nao Yeremia. Lakini pia unaweza kaona namna ambavyo Mungu kwa kusoma tu hivi angemsupport Yeremia kwa ukubwa wa huu wito ambao Mungu ameusema kwenye wakati anamuita Yeremia. Nataka urudie baadhi ya mistari ambayo ina umuhimu sana. Urudie ule mstari wa 8.
Mstari wa 8. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Nikufanyaje? Nikuokoe. Na wakati Yeremia anasikia wito, alikuwa na umri wa miaka 12. Ndio maana alilalamika akasema mimi ni mtoto. Mungu akamwambia, usijali, nitakuelekeza unapotakiwa kwenda. Lakini jambo moja ambalo nataka ulifahamu Yeremia, usiogope kwa lolote lile litakalo kutokea, mimi nitakuwepo kwa ajili ya kukuokoa. Hakuna kitu kizuri kama ukimsikia Mungu anakuita. Mungu akiwa anakuita hakuelezagi changamoto za katikati. Mungu akiwa anakuita anakueleza mwisho tangu mwanzo, anakuelezea ule uzuri ukubwa wa mwisho. Kwa hiyo Yeremia anamaliza kuona na kusikia hayo maono, ndani yake anapata picha, anajiona namna ambavyo ni shujaa, namna ambavyo hakuna mtu yoyote anayeweza kumsumbua. Akisema neno la Bwana, huyo mtu akijifanya kureact, Mungu atakuja kufanyaje? Kumuokoa. Si ndio neno alivyosema? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapozungumza nayo hata kwa habari ya biashara, huwa anakuambia mwisho. Ukiota ndoto unajiona uko Ujerumani unabishana kadi na wafanyabiashara. Kabla hujafika Ujerumani, kuna safari ya kutoka nyumbani kwako mpaka airport. Mungu azungumzi.
Nitakuwa pamoja nawe, usiogope. Lakini hapa katikati ya kuambia, kwa nini? Kwa sababu ni kawaida ya Mungu anaposema anaenda anakaa mwisho kwenye ile destiny yako, alafu anakuangalia namna unavyopita na anakusubiria hapa mwisho, lakini huko ameachia malaika watembee na wewe mpaka kwenye ule mwisho. Kwa pamoja na kwamba inaweza ikatokea changamoto katikati, lakini Mungu yuko ana focus na wewe kwenye kila hatua ambayo unaipitia. Sasa nataka tuangalie mfano halisi uliomtokea Yeremia. Nilitaka nikuonyeshe kwanza ukubwa wa wito wa Yeremia. Ukizungumzia manabii wakubwa watatu wa Agano Jipya, haumwachi Yeremia. Sasa kuna kitu kikatokea. Yeremia mlango wa 20. Siku moja mlango wa 19 naongelea, tutasoma sisi 20. Yeremia akaenda kwenye hekalu moja. Sikashaambiwa na Mungu. Alipoenda kwenye ile hekalu, ghafla neno la Mungu likaja ndani yake akiwa kwenye ile hekalu. Yeremia akaanza kuprofesai. Akaongea mabaya ya mfalme, akaongea mabaya ya makuhani. Kwa sababu Yeremia anakumbuka jambo moja. Anakumbuka nini? Anakumbuka ule mstari kwamba nitakufanyaje? Nitakuokoa. Kwa kaingia kwenye hekalu, ka prophesy elelele ubaya wa mfalme na mambo mabaya anayoyafanya, wale makuhani walivyo wanafiki na manabii wa uongo, ka prophesy, ka prophesy, ka prophesy. Alafu akamaliza. Alipomaliza hichi kikatokea. Mlango wa 20, nisomee mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Basi Pashuri mwana wa Imeri kuhani, aliyekuwa msimamizi mkuu katika nyumba ya Bwana, alimsikia Yeremia alipokuwa akitabiri maneno hayo.
Twende na wa pili.
Ndipo Pashuri akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango la juu la Benyamini, lililokuwa katika nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Pashuri. Biblia inasema huyu Yeremia akaprofesai, alipomaliza kuhani mmojawapo anaitwa Pashuri akasikia yale aliyoyasema. Na Biblia haisemi baada ya kumaliza labda watu wametawanyika. Hebu imagine anatokea muumini mmoja kule nyuma. Anakuja hapa mbele ananitandika. Pashuri akamfata Yeremia, akamkamata. Biblia inasema akampiga. Naona anapopigiwa hapigiwi nyumbani kwake, anapigiwa kwenye nyumba ya Mungu. Unajua, ni kama najiuliza, yamkini Pashuri alivyokuwa anakuja, Yeremia alikuwa anategemea kwa ule mstari wa 8 Pashuri hawezi kunifikia. Akinisogelea tu kuna nguvu ya Mungu itamtandika, atapiga mtama. Kwa Yeremia anaendelea, thus says the Lord. Mara Pashuri papo huyo hapo. Yeremia akafikiria hapa Pashuri hawezi kurusha ngumi. Pashuri ngumi ngumi kiwiko teke mbele ya madhabahu. Alafu Pashuri alivyompiga Yeremia hakuishia hapo. Kwenye yale mahekalu kulikuwa kuna vigereza vidogo kwenye lango la hekalu kwa ajili ya watu wanaofanya fujo kwenye hekalu. Kwa Pashuri akakimbia akamkamata, baada ya kumpiga akamchukua akamweka kwenye kale kamlango kagereza, alafu akamfungia mule ndani.
Yeremia lazima ndani yake alikuwa anapata shida. Kwa sababu kwanza mimi ni mtoto, lakini pili sikufanya hichi kitu kwa sababu ninapenda, ni kwa sababu we Mungu uliniita, lakini cha tatu uliniahidi utaniokoa. Paka Pashuri ananipiga kwa kiasi hichi, mbona sijauona mkono wako? Alafu kitu kibaya zaidi, akaenda kufungwa pale nje ya hekalu, akakaa kwenye kega. Kwa hiyo watu wote wakiwa wanaingia wanamuona nabii. Wito anao, sauti ya Mungu kaisikia vizuri kabisa, na Mungu kamwahidi kwa habari ya kumwokoa. Lakini pale ambapo alitaka uone huo wokovu, Yeremia hakuona. Alafu akafungwa sehemu ambayo kila mtu anamuona namna ambavyo yuko wiki. Wangemfunga chini huko, wangechukua kamfunga kwenye magereza mengine, isingesumbua sana. Lakini unapofunga nje ya hekalu, wale waliokuwa wanakuamini kwenye kile unachokisema ndo hao wanakuona. Na ndicho kitu shetani anafanya. Wakati mwingine kwa sababu una neno la Mungu na umeliongelea na watu wamelisikia, kitu anachokifanya anatamani akuaibishe kwenye kile kitu. Anakutengeneza, anakukuweka kwenye mazingira ambayo kila mtu atakuona how weak you are. Atahakikisha anakuweka kwenye lango ili kila mtu akipita aone. Yamkini maisha yako yote umekuwa ukiombea, umeombea watu wapate ujauzito, na wewe ni mtumishi wa Mungu, umeombea, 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 umeombea. Afu unafika sehemu umeoa, umeolewa, anakubana kwenye hilo eneo. Akikubana kwenye hilo eneo, unashangaa hauwezi kupata mtoto na muda unaenda, manake amekuweka kwenye lango. Na kuambia hata kuhubiri injili kwenye hilo eneo ni ngumu. Kama unafikiri nakutania kwa wahubiri kwa angalia watumishi ambao wanazini, hawawezi kuhubiri kupinga uzinzi. Hawawezi. Hawezi. Unaanzaje? Unaanzia wapi? Ukihubiri hivi unaona kadada kaimba kwaya kale, kana kuangalia. Ambia ni baba huna hata aibu. Kwa hiyo kwenye hilo eneo unakuwa locked. Ukitaka kuhubiri kwa habari ya hatutakiwi kuwa na tamaa ya pesa, kuna kamtu kana kuangalia namna unavyokadai hela. Kwa hiyo kitu kinachotokea kwenye lile eneo huwezi kuliongelea tena. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kuna vitu unaweza ukamshuhudia mtu akakuelewa, lakini kuna sehemu ambayo umebanwa, huna ujasiri wa kuliongelea hilo eneo. Yeremia akachukuliwa akawekwa kwenye kale kajumba. Watu wanapita wanauliza, hey, huyu si ndio yule nabii? Sasa kama hana nguvu alikuwa na jeuri gani ya kumtania mfalme? Lakini ni kipindi ambacho akiwa kwenye hako kagereza, kuna maswali mengi yanamjia kichwani. Where is God? Mungu yuko wapi? Ahadi zake ziko wapi? Mungu anaweza akaweka kitu ndani yako. Na lazima ufahamu jambo moja. Wakati unapotaka kumsikia Mungu ndo Mungu waga anakaa kimya, kwa sababu hata ukimya wake waga ni sauti. Ndio maana mara nyingi ukiwa na pressure, always Mungu yuko silent. Kwa sababu kuna kitu ana operate behind the scene. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho haukijui.
Ona kilichotokea. Sasa baada ya muda kidogo Yeremia akafunguliwa na bwana nani? Bwana Pashuri. Na kwenye maisha yetu tuna kina Pashuri kibao. Sasa nataka uone na nataka upate picha kwa nabii huyu mkubwa. Ona baada ya kutoka, ona kitu ambacho anakisema Yeremia. Yeremia mlango wa 20 mstari wa 7 mpaka wa 8.
E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika.
Subiri. Unaweza ukaona moyo wa Yeremia ulikuwaje? Manake Yeremia alikuwa na maumivu makali. Sio juu ya Pashuri. Alikuwa na maumivu makali juu ya yule aliyemtuma. Anasema, "E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika." Manake nini? Anamwambia Mungu umenichenga na mimi nimechengeka. Au kwa lugha rahisi anamwambia Mungu umeniongopea na mimi nikaamini huo uongo. Anazungumzia nini? Anazungumzia ile mistari ya kwanza. Maana alitarajia muone Mungu akimuokoa, lakini God was silent. Yeremia akasema, "E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika." He, akasemaje?
Nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa.
Subiri. Anamwambia Mungu nimehadaika, lakini sio tu nimehadaika. Anasema nimekuwa kitu, sio mtu. Anasema nimekuwa kitu cha kuchekesha. Manake nini? Manake kumbe alipowekwa pale watu walikuwa wanapita wanamcheka. Sasa Bwana umenihadaa, nimehadaika, nimewekwa hapo. Nimekuwa mimi nabii mkubwa ulioniambia wa kimataifa, ulioniambia nitabomoa. Leo hii mimi nabomolewa Bwana. Nitabomoa kwenye level ya mataifa, lakini kuna level tu ya Pashuri kanitenda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Maanake kumbe ujamaa alikamatwa akakaa siku nzima kwenye lile lango. Kila mtu hunidhihaki. Kwa hiyo baada ya kuwekwa kwenye hiyo position, watu wote wakaanza kumdhihaki. Nisikilize, kuna vitu usipofanikiwa kwenye maisha huwezi kuikwepa dhihaka. Kuna namna shetani anaweza akakuweka sehemu, akakudisplay sehemu, watu wakakuangalia wakasema huyu si ndio Yeremia alikuwa anaingia kila siku hekaluni. Wakakuangalia wakasema haka si ndio kila siku kanaendaga kanisani, haka si ndio kila siku Jumatano kako kwenye maombi, Ijumaa kako kwenye maombi, mbona kanatuomba lifti? Sisi tunashinda baa, lakini tarehe 1 mpaka tarehe 30 hatumwangaishi mtu. Sasa mbona huyu anashinda kanisani na ikifika tarehe 15 anakopa kwetu sisi tusioenda kanisani? Dhihaka. Manake kwa lugha rahisi wanauliza, where is your God?
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Anambia sikiliza Mungu, hao watu wananidhihaki, na sababu ya kunidhihaki ni kwa sababu kila wakati nimekuwa nikipigia kelele mambo yanayoendelea kwenye huu mji. Sijawahi kufanya mambo kwa ajili yangu, nimefanya kwa ajili yako. Lakini kuna kitu ambacho ninashangaa. Kwa nini Mungu umenitenda? Kwa nini Mungu umemwacha Pashuri anizalilishe kiasi hichi? Na ukisoma the same Mungu ambaye alikuwa anafanya naye conversation, sasa hivi huyo Mungu yuko kimya. Baada ya Yeremia kuomba sana na Mungu kukaa kimya, Yeremia akaona sasa usinitishe. Kwani wito kitu gani? Naweza nikaendelea kuranda mbao. Yeremia akaja na maamuzi. Mlango wa 20 mstari wa 9.
Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake.
Subiri hapo. Yeremia akasema, sasa ninakutaja wewe unaniacha. Unajua kuna ile mtu anasema, Yesu, usipoonekanika utadhalilika. Unajua maombi ya wapendwa eh? Bwana, nikiaibika umeaibika wewe. In real sense. Kiuhalisia. Hayo ni maombi ya kitoto. I'm telling you. Unaaibika wewe mwenyewe, Mungu haibiki. Yeremia akasema, sasa nimeshajua wewe unanitegemea mimi ili niyaseme hayo maneno. Kuanzia leo sifungui kinywa changu tena kwa habari yako. Soma nasema.
Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Mungu mbabe. Biblia inasema Yeremia akafika sehemu akasema, siongei tena habari zako, sitamki lolote. Nikiingia kwenye hekalu na mimi nakaa kama muumini. Mfalme afanye yoyote, makuhani wafanye yoyote, na mimi najikalia kimya. Kwa sababu Pashuri ni mbabe na wewe umeamua kukaa kimya. Kwa na mimi nakaa kama Pashuri. Lakini alipojaribu kukaa kimya, kuna kitu kikaanza kutokea ndani yake. Akawa anahisi kama kuna moto uko ndani yake. Na sio tu moto, ule moto unaunguza mpaka mifupa yake. Alafu Biblia inasema mpaka nikashindwa kujizuia. Nisikilize. Kitu ambacho Mungu amekiumba ndani yako, na kama kweli hicho kitu Mungu kakiweka ndani yako, hauwezi ukakiacha hicho kitu maisha yako yote. Ukiona una uwezo wa kuliacha jambo kabisa na ukafanya jingine, hicho sio kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako. Mungu alichokiweka ndani yako kinawaka moto. Hata kama hauoni matokeo, hata kama hauoni matunda, lakini ndani yako bado kinapiga kelele. Na hii ndio inayokupa confidence ya kuendelea kukifuatilia hicho kitu. Yeremia pamoja na hasira zote, pamoja na sikiliza, wakati conversation zote anazifanya Mungu amekaa kimya. Akaenda akakaa hekaluni kimya. Mungu naye yuko kimya. Neno la Bwana likaanza kuja. Anajitahidi kuuchuna.
Yamkini anaona weakness ya huyu ya huyu, anajitahidi kukaa kimya. Lakini akizidi kukaa kimya anaona kama moto unamuunguza ndani yake. Alafu anasema, Bwana anasema juu yako ewe mfalme. Manake nini? Manake kile kitu ndani yake kilikuwa hakiwezi kutulia. Ukiona mtu kafungua kanisa alafu kafunga, anauza maandazi, ule haukuwa wito. Aliyeitwa haachi. Hata kama itamlazimu asali yeye na mke wake, watasali chini ya mti yeye na mke wake. Ukitaka ujue kwamba hicho kitu umeumbiwa ndani yako, ukitaka ujue hiyo potential iko ndani yako, unaweza ukawa umejaribu kuacha mara nyingi sana, lakini bado unarudia kukifanya. Unakaa miaka miwili, unakaa miaka mitatu, unaenda miaka minne, mitano, alafu unafanya vingi, lakini bado unarudia kule kule kwenye kile kitu. Manake nini? Hicho kitu kiko ndani yako kinawaka moto. Na hata kama Mungu akiwa kimya, as long as hicho kitu kakiweka yeye, jambo moja unalotakiwa kufanya ni kuvumilia. Kwa sababu vitu vya kimungu vimefungwa kwenye majira ya nyakati. Ni kama mimba. Kuna mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Hata kama una hamu vipi ya mtoto, hauwezi ukaenda ukasema Mungu mwezi wa 3 aje. No. You'll wait. Na ikifika mwezi wa 9, yule dada akasema, akasikia tu kitu kinacheza huku ndani kwake. Akaambiwa mambo, akaenda mwenyewe hospitali. Uchungu kaanza kufanyika, mtoto akatoka. Maana nini? Kwenye kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yake kina mwezi wa 9 wake. Sasa ni wachache sana ambao wana uwezo wa kusubiria mpaka mwezi wa 9. Watu wengi sana wanaanza vitu, lakini mwezi wa 3 wanaabort. Ikifika mwezi wa 4 wanaachana, wanaanza kingine. Nisikilize, kuna kuchoka kupo. Kuna wakati mimi nilifika nikasema, kwani kitu gani? Kwani huduma kitu gani? Nafunga. Ninasema hivyo leo, kesho narudi, Baba ni rehemu, nisamee. Manake hakuna maisha mengine zaidi ya hicho. Ni kitu ambacho kinapiga kelele ndani yako. Mungu alichokiweka ndani yako, hata kama una professional nyingine kubwa, lakini kilichoko ndani yako kitakuwa kina nguvu kuliko ile professional ulionayo. Ndio maana utaona watu wanasomea uhasibu, wana masters, lakini unamkuta mtu kafungua restaurant, anauza chakula. Hivi unafikiri wanaosemaga Blue Monday ni watu gani? Chochote ambacho umeumbiwa, kwanza hauoni hata shida kukifanya. Unaweza ukaambiwa muda wa kutoka umefika. Lakini watu ambao wanafanya vitu ambavyo hawajaumbiwa, asubuhi akiingia akili yake inawaza saa 7 lunch. I'm telling you. Ikifika saa 7 anawaza saa 11 kutoka. Ikiwa Jumatatu anaiona namna ambavyo Ijumaa iko mbali. Yaani siku ya Jumatatu anawaza Ijumaa. Ikifika Ijumaa imeisha, anaona Jumamosi na Jumapili ni fupi sana. Anaandika short weekend. Ukimwona hivyo ujue mtu hafanyi kile kitu anachokipenda. Hicho sio kitu kilichoko ndani yake. Watu walioumbiwa vitu vyao ndani wanaweza wakafanya kazi mpaka wakasahau kula. Yeremia akasema kuna kitu ndani yangu nimetamani sana, nimetamani sana. Ni kweli Mungu umenihadaa na nimehadaika na ninatamani sana kuacha, lakini nikiacha kuna moto ndani yangu unawaka. Sasa we check. Leo ulianza kuuza ubuyu, kesho kashata. Ukaanza kuuza vitenge. Umetoka kwenye kitenge ukaenda kupasua mbao Iringa. Ukasikia ukiwa Iringa mahindi yanalipa, ukachukua shamba eka 2. Hujawahi kwenda hata siku moja kutembelea. Nisikilize, kufanya vitu vingi sio vibaya, lakini main uwe nayo. Ujue cha kwanza ambacho nimeumbiwa ni hichi, alafu vingine vinafuata. Na nisikilize, Mungu ana uwezo kabisa wa kukuita kwenye eneo, lakini always it takes time, inachukua muda kile kitu ambacho Mungu amekuitia kuweza kumanifest kwa ukubwa. Waliofanikiwa wote ni watu walioweza kuvumilia. Ngoja nikwambie habari ya Yakobo. Yakobo siku moja akiwa ndani kwake akapata encounter. Kuna malaika tu akatokea kwa Yakobo. Namwambia yule malaika, ulikosea sana. Alivyoingia kwa Yakobo, Yakobo alivyogundua kwamba huyu ni malaika na lazima yule malaika alikuja kufanya kitu aondoke, Yakobo akamng'ang'ania yule malaika, hauondoki mpaka umefanyaje? Mpaka umenibariki. Biblia inasema wakashindana usiku kucha. Kumbuka Yakobo hashindani na Saidi au na Juma, anashindana na malaika. Biblia inasema wakashindana usiku kucha. Yakobo anakuambia uchomoki hapa mpaka umenibariki. Na Biblia ya Kiingereza inatumia neno wrestling. Maana ni kama walikuwa wanapigana mieleka, na unajua mieleka inavyokuwa, eh? Mieleka huyu kakaa chini, mwingine juu. Kwa sisi wenye miili yetu tunajua kupigana mieleka. Mtu kama Alpha hawezi kupigana mieleka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine ni wito, yamkini nikiacha uchungaji naingia kwenye mieleka na qualify zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakashindana wrestling. Wakashindana na yule malaika, manake Yakobo chini, malaika juu, malaika chini, Yakobo juu. Malaika anatamani kuondoka lakini haondoki. Biblia inasema ilipokaribia asubuhi, yule malaika akaona hawezi kumtoka Yakobo. Biblia inasema akashika kwenye uvungu wa paja la Yakobo, akamgusa kwenye paja. Alipomgusa kwenye paja, akatengua paja, mfupa kwenye paja wa Yakobo. Ngoja nikuulize, wakati wanashindana, wanapigana, wanaangushana, unafikiri kuna watu ambao hawakusikia? Unafikiri kuna watu ambao hawakusikia? Kuna watu ambao walisikia. Maanake kama na majirani walisikia. Walisikia kuna mtu anapigana na Yakobo. Biblia inasema alivyoona kuna kucha, yule malaika akagusa lile paja. Alivyogusa lile paja, lile paja na ule mfupa kwenye paja ukavunjika. Ulivyovunjika manake Yakobo hawezi kuinuka tena, si ndio? Lakini bado Yakobo akademand, akasema tafadhali nibariki. Akamwambia kuanzia leo hautaita Yakobo, utaitwa Israel. Alafu yule malaika akaondoka. Malaika alivyoondoka, jiulize, Yakobo alivyotoka nje alikuwa anatembeaje? Anachechemea. Watu wakamuuliza umetokewa na nini? Akasema nilikuwa na encounter na Mungu. Unakuwaje na encounter na Mungu unatoka umevunjika mguu? Kwa sababu sisi tunajua watu wanaokutana na Mungu wanafanikiwa. Inakuwaje wewe unasema umekutana na Mungu lakini bado ni maskini? Unasema umepata encounter, mbona bado kazi upati? Kipi ni bora? Tukikuangalia wewe Yakobo, tunakuona Yakobo wewe ni bora kabla hujakutana na malaika kuliko ulipokutana na malaika. Kwa sababu kabla hujakutana na malaika ulikuwa unatembea vizuri, majestically. Lakini baada ya kukutana na malaika tunaona una tofauti. Umekuwa dhaifu, umekuwa mlemavu. Yakobo hawezi kuelezea kwa sababu kiuhalisia ndio kitu ambacho kinaonekanika. Kinachoonekanika kinahubiri zaidi kuliko kisichoonekanika. Imagine, baada ya kukutana na Mungu ndo anakuwa kilema.
Anamwambia sikilizeni, pamoja na kwamba kilema, lakini kuna kitu malaika kakwambiaje? Kaniambia sitaitwa Yakobo, nitaitwa Israeli. Si jina tu hilo. Si jina tu hilo. Si bora angekuacha uitwe Yakobo lakini utembee vizuri. Umebadilishwa jina lakini bado ni kilema. Manake nini? Kilichotokea kwenye chumba cha maombi kilifanyika katika ulimwengu wa roho. Jina lilibadilishwa katika ulimwengu wa roho. Likatoka Yakobo likawa Israeli. Lakini katika ulimwengu wa mwili lilikuwa inaonekanika disaster. Nisikilize, kuna encounter ambazo umezipata. Ndio maana kuna wengine wanakutana na Mungu alafu ghafla kesho anashangaa amepoteza kazi. Kuna mwingine anakutana na Mungu alafu ghafla anashangaa ndoa ndio inaanza kusumbua. Mpaka anaanza kujiuliza au yule alikuwa ni shetani. Kamuulize Yakobo. Mungu angalie hapa, Mungu anaangalia mwisho. Mungu alikuwa ana shida ya ule mguu wa Yakobo, ila kuna kitu kikubwa zaidi ambacho alikiachia. Kipindi hicho kilikuwa hakionekaniki. Yakobo alikuwa anatafutwa kuuawa na Esau kakake kwa sababu ya kumwibia uzalio wa nini? Wa kwanza. Na kaka yake akasema siku nitakapokuona lazima nakuua. Kaka yake alikuwa anamuinda Yakobo. Kwa hiyo siku yoyote atakapokutana na Yakobo ilikuwa ni lazima amue. Kwa ile encounter, wakati wengine wanaweza kaona tatizo la mguu, lakini ile encounter ilikuwa inaondoa tatizo la umauti. Kwa sababu kaka yake Esau aliyetaka kumuua alikuwa ni Yakobo, sio Israeli. Kaka yake aliyekuwa anataka kumuua alikuwa ni Yakobo, lakini sio Israeli. Yakobo wakati anatoka kwenye kile chumba baada ya encounter hakuwa Yakobo tena. Though mwilini alionekanika Yakobo, lakini rohoni alikuwa ni mtu mwingine tena, anaitwa Israeli. Kwa hiyo pamoja na kwamba mguu umevunjika, lakini Yakobo hawezi kufa. Kuna kitu ambacho Mungu kakifanya, lakini kwa sababu alichokifanya ni kikubwa na kiko rohoni, watu hawawezi kuelewa. Nisikilize. Kuna wakati unaweza ukashindwa kumuelewa Mungu, lakini Mungu amefanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Haijalishi bado hauna kazi, lakini kuna kitu Mungu amefanya. Maana kuwepo kwenye hicho chumba cha maombi, kukutana na Mungu hakuwezi kukuacha jinsi ulivyo. It is impossible. It is impossible. It is impossible. Na Mungu hana shida akikuona unachechemea, kama ana uhakika kwa uhai wako utakuwepo. Nilisoma huu mstari nikamwambia Mungu, naomba unirehemu. Kuna wakati mwingine nimelalamika. Kuna wakati mwingine nimenungunika. Kuna wakati mwingine nimeona kama hujaniona, lakini Mungu kwa namna hii unirehemu. Ni hatari sana kumdefine Mungu kwa kitu kinachoonekana kwa wakati huo. Ndio maana inawezekana baada ya semina ya ndoa, semina ya mahusiano, umejiona kwa kweli unaenda kumake kwenye mahusiano, unatoka, ndio yule Bwana anakuacha. Unaweza wewe ukawa hauelewi, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu akifanya zaidi. Mimi sijui kama unanielewa. Na ukiangalia Yakobo ametoka anachechemea, lakini hauoni Yakobo akilalamika. Watu wanamuuliza imekuwaje kwaje, wa mazingira yanaonyesha Yakobo amekosea, yamkini mazingira yanasema Yakobo ni mlemavu, lakini hauoni Yakobo akiinua kinywa chake. Manake Yakobo alikuwa anajua kwamba haiwezekaniki nikakutana na Mungu nikawa hivi hivi. It is impossible.
Haiwezekani ukawa unakuja kwenye ibada, nguvu za Mungu zinapita, alafu uko hivyo ilivyo. It is impossible. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya, na hata kama ukioni anakifanya. Najua ninazungumza na akina Yakobo ambao sasa hivi wanachechemea. Na unajua unachechemea kwenye eneo gani kwenye maisha yako. Kuna wengine ni watumishi wa Mungu, lakini mapaja yao yamevunjika tayari. Hawana majibu ya namna gani wataifikia hiyo mwisho. Hawana. Hawana. Lakini jambo moja unalotakiwa kujua, jina lako limebadilika. Katika ulimwengu wa roho jina lako limebadilika. Kuna identity imebadilika. Na hauwezi kujua mpaka ukakutana na Esau. Yakobo hakuweza kuelewa. Hakuweza kuelewa mpaka siku alipokutana na Esau. Alipokutana na Esau akashangaa Esau anamkumbatia, akajua aha, ndo maana ya jina langu kubadilishwa. Kuna watu mnanungunika juu ya kazi zenu na Mungu ameshawapa kazi zingine. I'm telling you. Kuna watu inawezekana unanungunika kwa habari ya mtoto na Mungu ameshaachilia mapacha. Ni wakati tu wa wewe kukutana na Esau. Ile kile kitu Mungu alichoweka ndani yako kiwe asili, halisi. Nisikilize. Kuchekwa ni jambo la kawaida, lakini kuchekwa kusiharibu imani yako. Wanaweza wakaongea sana. Wanaweza wakakuuliza Mungu wako yuko wapi? Wanaweza wakasema mbona unanenanga kwa lugha usiku kucha? Tunakusikia ukiomba, mbona umefukuzwa kwenye hicho chumba cha kupanga? Mbona sisi hatuneni, hatufanyi chochote, lakini bado tunalipa kodi zetu? Wanaofanikiwa ni wale watu wanaoweza kuvumilia. Kulikuwa kuna mwendo toka nyumbani alipokuwepo Yakobo mpaka alipokutana na Esau. Na Biblia tuambie ilikuwa ni siku ngapi hapo katikati? Alishindana na vitu vingapi? Nasikiliza, Biblia inasema alitenguliwa mfupa, maana alikuwa na maumivu. Kusikia maumivu kwa situation unayopitia sio dhambi. Kupitia maumivu kwa situation unayopitia sio dhambi. Huo ni uhalisia. Lakini hayo maumivu yanakupeleka wapi? Hayo maumivu yanaondoa imani yako au yanaongeza imani yako? Mimi sipendi unafiki wa kujifariji. Kama sina hela nalia sina hela, lakini ninajua kuna siku Mungu atanipa hela. Usiniambie nisilie, ninakufuru. No, it's a pain, it's a real. Ni kitu ambacho ni halisi. Yamkini unaweza kuwa unaniambia hivyo kwa sababu hujui situation ninayoipitia mimi. Watoto wangu wakishindwa kwenda shule sio watoto wako, hujui how it pain. Niache nilie ili mradi ninailinda imani yangu. Kuna kipindi cha mpito, ninawezekana nikawa na huzuni sana kwenye hichi kipindi, lakini kuna sehemu ninaelekea. Ndio maana kuna watu mna vitu vikubwa vya kimungu ndani. Yamkini God is silent. Unahisi kama Mungu hakupendi. Unahisi kama Mungu hakusikii. Leo nina habari moja kwako. Nina habari moja tu kwako. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Linda imani yako. Linda imani yako kwenye ugumu unaopitia. Linda imani yako kwenye ugumu unaopitia. Kuna sehemu unaelekea. Esau yuko sehemu anakusubiria. And once you meet him, utajua kwamba kuna kitu kimefanyika ndani yangu.
Unaweza ukawa unawaza juu ya kazi, lakini kuna opportunity tayari Mungu ameiandaa. Ni swala la muda tu. Keep on believing him. Keep on praying. Keep on fasting. Hicho kipindi ni kipindi cha kusogelea ile hatima yako. Protect your faith and move on. Very soon, very soon, very soon, very soon utafika kwenye hiyo destiny yako. Nisikilize, hakuna aliyefanikiwa ambaye hajawahi kupitia maumivu. It's not true. Kuna sehemu tulipita palikuwa pagumu. Kuna sehemu tulipita mioyo iliuma, lakini kuna jambo moja Mungu alitusaidia, tuliweza kulinda imani yetu. Na ndio maana vingine huwezi kuviacha. Ndio maana kuna wakati mwingine unasema kuanzia leo siendi kanisani tena, alafu unashangaa Jumapili nyingine umeenda. Unasema siwezi kufunga tena, alafu unashangaa unafunga. Kwa nini? Kwa sababu lile neno ndani yako linapiga kelele. Yeremia akasema linawaka kama moto na siwezi kujizuia tena. Mara ngapi umemwambia Mungu kama ili ufanyi basi, mbona bado unaendelea? It means ni swala la muda mfupi tu. Kuna destiny ambayo unatakiwa kuwepo. Na ukisoma Biblia hauoni sehemu Yakobo akitibiwa lile paja. Ninachoamini baada ya kukutana tu na Esau, also healing take place. Kuna sehemu utafika, utakuja kushangaa na hautaamini hata kama wiki iliyopita ulikuwa na maumivu. You'll never believe it. Kuna sehemu itafika hautakumbuka kwamba kuna siku nilikuwa nakosa hela ya chakula. Kuna sehemu itafika hautakumbuka kwamba kuna wakati nilikuwa nadharaulika. Manake Mungu ataondoa yale maumivu yako, alafu ataachilia furaha. Alichokiweka ndani yako Mungu hawezi kukiacha kikapotea. Never. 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 Sauli akiwa anaenda kutekeleza kazi yake, anakutana na Yesu. Akikutana na Yesu anakuwa kipofu. Nenda kamuulize Sauli kipindi akiwa kipofu, how it feels. Painful. Atakwambia ni maumivu. How could that be possible? Unakutana na Yesu afu unakuwa kipofu. How could that be possible? Baada ya kuamua kwamba ninaamua kuanzia leo ninakaa kwenye wokovu, ndio kipindi ambapo ndoa yako ndio inatamani kupasuka. Ndio kipindi ambapo kazini wanataka kukuondoa. Ndio kipindi ambacho magonjwa yanakuja kwa kasi. Ona Mungu alivyo ajabu. Pamoja na kwamba Sauli alikuwa kipofu, Mungu hakukaa kimya, akaenda kumuinua Anania. Akaenda kumuinua mtu akamwambia kuna mtumishi wangu sehemu, nenda kamwekee mikono kwenye macho yake naye apate kuona. Nisikilize, kuwa kwako hapa is not a coincidence. Kuna mtumishi wa Mungu ameandaliwa kwa ajili yako. Atalisema neno la Bwana, imani yako itarudi. Atalisema neno la Bwana, ulichokipoteza kitarudi. Sio kwa bahati bahati. Simama hapo ulipo. Jumapili ijayo we are going to have a very serious prayer. Nimefundisha karibu kwa wiki 4 bila kufanya maombi. Wiki ijayo tunaenda kuwa na maombi kwenye ile eneo.
Na ninaamini baada ya Jumapili wengi wetu tutaenda kuzaa. Wengi wetu tutaenda kuzaa after this Sunday. Kwa wiki nzima nakupa hii assignment. Kitu gani ambacho unaona kiko ndani yako na una hakika kabisa hichi ni Mungu kakiweka, lakini haki manifest, hakitokei, kimekwama. Pray about it wiki nzima hii, alafu Jumapili tutakutana kwa ajili ya kumsihi Mungu kwa ajili ya kitu Mungu kaeka ndani yako. Huwa ninasema kwenye hii madhabahu kuna wakuu Mungu amewasimamisha. Hata kama hutaki kuamini, mimi naamini. Mimi ninaamini. Wakati wote Mungu anaponipa mafunuo makubwa, ninajua kuna sababu na kuna mtu ambaye amelengwa na kuna mtu ambaye amekusudiwa. Lazima kuna mtu ambaye amekusudiwa. So Jumapili nataka uwahi mapema, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu, alafu tutaingia kwenye maombi. Najua ni ibada yetu ya shukrani za mwezi, tumeshatalikazia zaidi, lakini tutakuwa tuna muda mwingi pia kwa ajili ya maombi. Tena napenda kwa sababu itakuwa ni shukrani yetu ya mwezi, tukimpa Mungu mafungu yetu makumbi ya 10 na shukrani zetu za mwezi, na hichi ambacho tunakiomba kinahusiana sana na hilo eneo la uchumi. Kwa ni siku sahihi kabisa. Nyosha mkono wako wa kulia. Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umekuwa pamoja na sisi toka ambapo tumeanza mpaka hapa. Ni wewe ambaye unazungumza kupitia neno lako na unalithibitisha kupitia Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaweka kwenye mikono yako mpaka Jumapili tutakapokutana. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.